Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa kijiji cha Namalembo, kata ya Msikisi, halmashauri ya wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, wamesema kukosekana kwa huduma ya maji safi na salama kijijini hapo, wamekuwa wakitumia maji ya mito ambayo yanatumiwa na wanyama, hivyo kuhofia kuhatarisha afya zao. Wakizungumza na EATV, baadhi ya wakazi wa kijiji hicho wameishukuru serikali kwa kuondolea adha ya ukosefu wa maji kwa kuwapatia mradi ambao unatekelezwa na wakala wa maji vijijini RUWASA, na hivyo kuwapunguzia kutembea umbali wa kilomita 3 kutafuta huduma hiyo.
Kero ya maji ilikuwa ni hatari, watu wameumia kuanguka nayo madoo, wameumia kuanguka nayo watoto, na kifuko kizima maji ya kuchanganyika wanyama, ndovu, nguruwe, mbuzi na binadamu. Lakini leo tumeokoka na jahaza hilo, lakini sasa hivi tunakunywa maji kupitia bombani. Tunashukuru kikubwa kabisa na tunampa pongezi Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake na kutusikiliza malalamiko yetu, na sasa hivi tumeshapata kuanza kupata maji tunayatumia, iwapo bado mradi haujakamilika, lakini maji yanatusaidia.
Wamama hususani watoto mgongoni, ndoo za maji kichwani mpaka hapa kijijini. Kwa hiyo Mama Samia Hassan Suluhu, tunakushukuru sana wananchi wa kijiji cha Namalembo. Usiache moyo huo. Tunatoa shukrani zetu za dhati sana kwa kutuletea mradi huu.
Sasa watu watakaokuwa wanatunza maji hayo ni wale wenye maji ambao ndo ninyi ndo wanufaika wa hii miradi. Mheshimiwa Rais anapoleta pesa anamlenga mwananchi, sio mtaalamu. Sisi viongozi tulioko kule wilayani, ni ninyi wenyewe. Kwa hiyo nitoe rai kwenu kwamba pale ambapo maji haya yatakamilika, vioski vikajengwa, zile taratibu za watumia maji zifuatwe na kuheshimiwa.
Tuendelee na Kurasa. Wakazi wa kata ya Nyakato, manispaa ya Ilemela mkoani Mwanza wameanza ujenzi wa wodi kwa kutumia nguvu zao wenyewe itakayokuwa na uwezo wa kulaza wagonjwa 40 ili kuimarisha upatikanaji wa huduma za afya katika zahanati ya Nyakato, ikiwemo na kupunguza msongamano wa wagonjwa. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya wakazi hao wamesema kuwa ujenzi wa wodi hiyo ukikamilika utawapunguzia adha ya kufuata huduma za afya zikiwemo za uzazi katika kituo cha afya Buzuruga pamoja na hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Wazazi walikuwa wanapata wakati mgumu sana wa kujifungua, kukimbizwa mpaka kwenda Buzuruga au kwenda Seketule ni umbali mkubwa. Kwa hiyo napoletewa kituo cha afya hapa ni neema kubwa kwa wazazi kwamba tutaweza kujifungua mahali hapa. Kwa hiyo tutapunguza matatizo ya uzazi.
Kwa sisi wanawake itatusaidia kujifungua na huduma zingineyo. Kwa maana kwa tupata changamoto sana kwenda kujifungua na huduma zingine mpaka twende Buzuruga au Seketule.
Diwani wa kata ya Nyakato Jonathan Mkumba amesema ujenzi wa wodi hiyo utasaidia kutatua changamoto ya huduma za afya kwa wakazi wa kata hiyo na kata jirani.
Ili kiweze kuwa kituo cha afya Nyakato, lazima tuwe na wodi kubwa yenye uwezo wa kubeba walau wagonjwa wasiopungua 30. Kwa hiyo ndio maana tukaona sasa tuanzishe mkakati wa kujenga hili jengo. Kwa hiyo hili jengo tunalijenga kwa makubaliano na mpango ambao uko ulioazimiwa na Baraza la Madiwani la Manispaa ya Ilemela, ili baada ya kukamilika hili jengo, zahanati ya Nyakato itaenda kuwa kituo cha afya.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wadau wa elimu katika mkoa wa Dodoma wametakiwa kutoiachia serikali pekee kupambana kuboresha sekta ya elimu, bali kusaidia pale inapowezekana kwa lengo la kuboresha ufaulu kwa wanafunzi. Afisa elimu sekondari mkoa wa Dodoma Upendo Reimam amesema hayo kwa niaba ya mkurugenzi wa jiji la Dodoma wakati wa kupokea msaada wa mifuko ya saruji, rangi, mipira, kalamu nyekundu kwa ajili ya walimu wa shule mbalimbali mkoani humo zilizotolewa na mdau wa elimu mwalimu mkoani humo.
Serikali haiwezi kufanya vitu vyote, inategemea wadau wake waisaidie kama hivi anavyotusaidia Black. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine ambao ninyi mnawafahamu ama vyombo hivi vinawafahamu, ujumbe huu ufike kwamba bado jiji la Dodoma tunawahitaji sana kwenye sekta yetu ya elimu kutusaidia.
Usiache historia, acha kumbukumbu. Utakapopata nafasi kwenye kiti chako, shule yako haina ukuta, usimsubiri Mama Samia alete bajeti. Palangana tuite wadau. Siku ukiondoka pale, ukirudi, niliacha ukuta. Watu watasema kweli tulikuwa na fulani. Na kile unachokipanda ni mbegu ndogo sana, a little seed.
Kesho itaota itakuwa mti.
Naweza kumshauri kwamba asifanye kwa maeneo ya mjini tu. Kata zetu zipo nyingi. Dodoma hapa tuna kata karibia 36. Basi atanue wigo kwa kipindi hiki cha mazingira ya kuandaa watoto, kuwafundisha kwa ajili ya kwenda darasa la form 1 kwa kipindi kinachokuja. Atanue wigo aende kata za nje.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.